Leo unaona furaha kubwa sana baada ya kuweza kupata matokeo. Una lipi la kuongea?
Yaani japokuwa refa kawabeba, lakini sisi hatatujali. Goli moja ni goli moja. Mzee Mpili kashasema kamaliza mechi. Hiyo haijalishi, si ndo tushashinda, ndo mjue uzito wa goli moja.
Na imani kufika kesho maneno yatakuwa mengi sana kwamba mmepata matokeo mazuri baada ya wenzenu kuwa pungufu uwanjani. Hili unalizungumziaje?
Tatizo marehemu alikuwa na mdomo sana, na daa marehemu alikuwa na mdomo sana, tunamziba mdomo, tushamfunga zipu.
Watu wanakuambia goli la Tadeo ni la kuombea mkopo benki, unalizungumziaje?
Kama kawaida, hilo lazima ukombee mkopo benki. Tena hasa hasa kwa hizi tarehe zilizobaki lazima ukombee mkopo benki yani.
Okay, mashabiki wa Yanga walikuwa wengi sana lakini baada ya mpira kuisha wote wamepotea. Unafikiria ni kwa nini wamewakimbia hapa?
Tatizo la Yanga walikuja kwa staili ya kujiamini. Walijua watatufunga. Sasa kwa staili hii tushawaziba mdomo na inabidi watuogope. Yaani mnyama atabaki kuwa mnyama, Yanga atabaki kuwa Yanga. Mzee Mpili tatizo aliwaaminisha.
Okay, mchezo mzima umeangalia mwanzo mpaka mwisho. Unazungumziaje upande wa Yanga jinsi walivyocheza na Simba? Mchezo ulikuwa ni 50-50 ama Yanga walielemewa sana?
Kiukweli Yanga leo walibebwa na refari, haijalishi labda refari aliogopa, lakini siku zote mwenye haki hawezi kuachwa. Yaani sisi goli letu ni la ushindi, tumepiga pale pale kwenye mshono.
Na kabla ya mechi mashabiki wa Yanga pamoja na timu ya Yanga walikuwa wanamlalamikia sana mwamuzi kwamba ni mwamuzi ambaye alikuwa anaonekana kama atapendelea Simba, lakini kwa nini unasema kwamba leo Yanga mbebwa na huyu mwamuzi ambaye alikuwa anamlalamikia?
Kiukweli mwamuzi leo sisi wenyewe tulikuwa tunamlalamikia, lakini leo imechezeshwa tu fair play.
Unauzungumzieje mchezo wa leo, mmeweza kupata goli moja?
Mchezo leo kwa kweli kwanza ulikuwa wa nguvu. Wamecheza nguvu sana. Wamepambana sana wote wawili. Bahati ikawa iko kwa Simba.
Okay, maneno pia mtaani anaweza kako mengi sana kwamba mmepata ushindi baada ya wenzenu kuwa pungufu mchezaji mmoja.
Lakini hapana, mkiwa 10 sio kwamba ndio mmekuwa pungufu. Kwanza mkiwa 10 mnaweza mkatawala uwanja, mkatanua na mkatembea vile vile. Na uliona walikuwa wanafanya mashambulizi. Na umefanya mashambulizi umekosa magoli.
Okay, lakini mchezo ulivyokuwa unaenda baada ya kuingia Morrison nahisi kama mchezo umebadilika na mkafosi. Unahisi kwa nini labda Morrison amekuwa na nafasi kubwa sana kubadilisha mchezo?
Morrison amebadilisha mchezo kwa sababu Yanga tayari walikuwa wameshachoka. Tunataka tuingize mtu mwenye nguvu, mwenye kukimbia, ili tayari tuwachoshe ili wasirudi kutufuata sisi, kwa sababu tayari tumeshapata bao.
Okay, pengine labda Morrison angeingia toka kipindi cha kwanza, mnahisi kwamba mngeweza kupata matokeo zaidi hapa?
Asingeweza kucheza.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Morrison unamjua vizuri Yanga. Hata ile ukiangalia ile mechi ya kwanza, Morrison hakucheza chochote. Hakutembea kokote.
Hii mmefanya kama kuwashtukiza hivi.
Kwamba walikuwa wanajua leo Morrison anaanza, afu watu muanzishi. Tumemleta baadaye.
Na unalizungumziaje sasa goli la Tadeo?
Bonge ya goli. A super goal.
Mzee Mpili alisema kwamba Kigoma mtaweza kutoka, unamwambia nini?
Bana, uchawi hamna kwenye mpira. Mpira babu, mpira ufundi tu. Hamna uchawi. Yale pale vini macho tu.
Na watu
Lakini mpira ufundi, mazoezi, mjipange mnakwendaje.
nimesikia maneno mengi hapa kwamba Mzee Mpili ameuza timu kwa ile milioni 1 ambayo alikuwa ameipata kwa msemaji wenu Manara.
Hapana, yule kapewa booster tu naye atoke. Katoka uzeni, yeye washa naye atoke.
Neno la mwisho kwenda kwa watani wenu. Neno la mwisho kwa watani wenu.
Wajipange, tunakutana tena ngao ya hisani. Bado tuna mechi nyingine. Waje vizuri.
Na mnakuwa
Ila sasa walivyokuwa wanacheza leo Yanga, kuwapamia pamia watu, kuwavamia watu. Kwa mfano kama ile faulo. Faulo ya nani kisha utoa mpira, afu anampiga mtu kiwiko. Sio mpira. Mpira yani unajua baadaye tunakutana tena jioni. Wale watakutana tena jioni, watakutana kwenye viti virefu. Sasa ushampiga mwenzio uwanjani, mnafanyaje? Na ndio maana hata ile pale kwanza kuna ile alienda kuvamia pale kwenye penalty box. Mpaka nani yule kaenda kumwambia bwana sio hivyo.
lakini pia maneno yalikuwa mengi sana, wapinzani wenu watani wa jadi wenzenu walikuwa wanaonyesha kwamba hawana imani na refa. Unafikiri ni kwa nini ile?
Hapana. Kwanza Simba kwanza kanyimwa penalty ya kwanza. Na ilikuwa ni penalty, ni clear penalty. Lakini refa akafuta, yale hakutaka kutoa tuta. Umeona? Na kuna zingine akawa anafuta, yani faulo nyingi tu wamefanya Yanga. Lakini refa akasema hapa mimi nataka goli halali.
Kwa mtazamo wako jinsi ambavyo unaona mchezo, Yanga hawana sababu yoyote ya kuweza kulalamikia mchezo la mwamuzi.
Hawawezi kulalamika. Goli sababu gani? Hakuna sababu ya kulalamika. Goli limefungwa zuri.
Jinsi mchezo mzima ambavyo mmeona, unatoa asilimia ngapi kwa Yanga jinsi ambavyo wameonyesha uwezo wao uwanjani japo mmewafunga?
Wamekwenda 50-50. Umeona? Wamekwenda 50-50 kwa sababu leo na leo Simba akacheza mpira wa Yanga. Ilikuwa ni tu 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 tu. Simba wangesema watambae, Yanga wangewatesa.
Lakini pia kabla ya mechi kulikuwa na maneno mengi sana kutokana na ugomvi ambao ulikuwa umetokea baina ya Manara pamoja na CEO Babla. Watu wakasema kwamba hii itawaharibu kisaikolojia wachezaji wa Simba, lakini leo mmeweza kuforce mchezo na mmeweza kupata matokeo mazuri. Nalizungumziaje hili?
Mimi kwa Manara simlaumu, na ndio maana Manara mpaka alilia. Sawa, hata kama ungekuwa wewe unanilipa 700,000, nimepata milioni 5 kule. Nimepata milioni 5 kule. Kwa nini mimi nisiende kule na mimi nataka hela? Kwa hiyo Manara yuko sahihi tu. Wala wasimuonee, wamuache aende.
Okay, neno la mwisho kiongozi wangu kwa kwenda kwa watani wa jadi. Watani wenu hao.
Bana wajipange, tunakuja tena kwenye ngao ya hisani. Bado mechi moja, tunaanza tena.
Na saizi mnakuwa mabingwa mara ngapi?
Sasa hivi tumeshachukua mara 4.
Oh, mabingwa mfululizo mara 4.
Mara 4, alafu bado miaka 5. Yaani Yanga saizi ubingwa hawachukui. Sisi tunachukua miaka 10.
Mfululizo mtakuwa mabingwa miaka 10.
Miaka 10.
Wanakusikia Yanga, siku mkija kupigwa utakuja kubondwa mawe. Utakuja kubondwa mawe ujue.
Hawawezi. Kwanza mimi mwenyewe niko kwenye kamati ya roho mbaya ya Simba. Mimi mwenyewe kamati ya roho mbaya.
Kamati ya ufundi.
Kamati ya roho mbaya.
Shukrani sana brother.
Haina noma.
Pale anatoa machozi baada ya Tadeo kufanya maajabu na kuonesha ufundi. Lile goli unalizungumziaje?
Hakuna, unajua kitu kimoja pale ilikuwa 50 to 50 kwamba Tadeo ile dhambi alofanya ilikuwa nje ya 18, hata kama alifanya, lakini sio kwamba ni penalti, na ile dhambi ni ya kawaida.
Unazungumziaje mchezo kiujumla? Ni kwamba mwamuzi amechezeza mchezo vizuri bila upendeleo ama kuna dosari yoyote ambayo imejitokeza kwa mtazamo wako?
Ni kweli kwa kipindi cha kwanza refari kidogo alikuwa na mushkeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa upande mmoja aliegemea kama wananchi.
Aliegemea upande gani?
Kama unaona kuna ile moja ambayo Luis Miquissone alipelekewa mguu ile, lakini yeye akafunika. Ile ilikuwa ni penalti kabisa, sio kwamba ni upinzi sijui nini wala ni ile ilikuwa ni penalti. Lakini yote kwa yote tunashukuru sisi, ilikuwa lengo ni moja tu, ni ushindi. Tumepata ushindi ulikuwa ni wa halali, kwa sababu tungepata goli kidogo la uchochezi hivi na hivi, lakini goli ni la halali. Imepigwa kona, Tadeo Lwanga akatumbukiza kimbani, tumeshinda, goli na uhalali.
Kuanzia kesho naamini kwamba maneno yatakuwa mengi sana kwamba mmeweza kupata matokeo mazuri baada ya wenzenu kuwa pungufu uwanjani, ile kadi nyekundu ya Mukoko. Nalizungumziaje hili?
Ni kweli ile kadi nyekundu ni uhalali, kwa sababu ile kadi nyekundu ilipotokea tu, kuna mtu nilikaa naye nikamwambia hii ni straight red card. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mpira alishaucheza, lakini akanyosha mkono wake, hakuwa na mpira, alikuwa yuko free kabisa kwamba angeweza kucheza ule mpira na kwenda position nyingine, lakini alichokifanya yeye ni kucheza faulo ambayo alirusha mkono. Kurusha mkono siku zote kwenye sheria za zilizowekwa na FIFA, ile ni straight red card. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sidhani kama ile Yanga wameonewa, ile ni straight red card. Na ukiangalia sio mara ya kwanza, alicheza karibuni mara tatu. Alirusha teke kule akiwa na John Bocco, akaja akarusha tena teke akiwa na Luis Miquissone, akaja akarusha teke mara, akarusha ngumi akiwa na John Bocco Adebayo. Kwa hiyo ile ni straight red card.